Waliojitokeza leo kuja kuangalia hii Women's Kariakoo Derby iliyowakutanisha Yanga Princess dhidi ya Simba Queens. Bwana, habari yako?
Salama za kwako.
Safi, unajulikana kama nani?
Naitwa Sheki 360.
Kwa mujibu wa jezi yako inaniambia wewe ni shabiki wa Simba. Una lipi la kuzungumzia dakika 90 zikiwa zimekamilika hapa uwanja wa Uhuru?
Kwanza game ilikuwa ni nzuri, lakini kitu ambacho watu waelewe ni kwamba mpira ni falsafa. Simba falsafa yake inajulikana kwamba inacheza mpira wa kuweka chini space kwa space. Wachezaji wana enjoy kucheza. Leo umekiona leo. Hata kwa watoto wa kike waliokuwa wanacheza pale, unaona kabisa wanacheza kwa kuenjoy. Mpira unaanzia nyuma, unaenda katikati, unaenda mbele. Sio kwamba tulikuwa tunapiga tu kwenda mbele. Hicho ni kitu ambacho kimerisishwa kutoka kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo Simba sio kwamba inafanikiwa tu ndani ya uwanja, inafanikiwa kwanza kuendeleza falsafa yake. Ukiwa na falsafa ya kueleweka kwenye mpira, basi kila kitu kwako kitakuwa kirahisi.
Kilichowavuta mashabiki wa Simba ama mashabiki wa mpira kiujumla kuja kutazama mchezo huu wa leo ukiwa tofauti na mechi nyingine, mnakaa tu nyumbani, kitu gani hasa?
Inapokuja swala la Simba na Yanga, hata ikitokea kwamba tumeweka tunagombania hata labda ni shilingi kurushwa juu, imradi mmoja akasema kichwa ni Simba, mikia atakuwa ni Yanga, basi sisi tutashakia. Ndio maana tumesema leo tumekuja kwa ajili ya kudhihirisha kwamba sisi ni Simba, na inapokuja dabi, hata iwe dabi ya kitu chochote kile, lazima tuije tuishangilie Simba yetu, kwa sababu Simba ni sisi. Tukifungwa tumefungwa sisi, hatukai huko mtaani bila kama Simba haijapata matokeo. Na umeona Yanga wanapitia wakati mgumu sana. Niwapongeza hata baadhi ya wachezaji wao wamecheza vizuri. Ukiangalia yule jezi namba 10, anaona kabisa kwamba ni mchezaji. Kipindi cha pili walifanya sabu, akaingia jezi namba 4 ana rasta. Unaona kabisa kuna kitu anakifanya, lakini walikosa nini? Muunganiko wa timu. Hawana muunganiko kutokea nyuma, katikati na kwenda mbele. Lakini kitu ambacho tumekiona kwa tofauti kwa Simba, muangalie jezi namba 17, muangalie jezi namba 11, yule dogo anacheza namba 3. Muangalie Opa, muangalie nani captain wetu. Unaona kabisa wanacheza kwa space, yani kwamba timu inafundishika. Musa Hassan Mgosi kwa kipindi ambacho amekaa, unaona kabisa kuna kitu amekijenga ndani ya timu na kinaisaidia timu mpaka leo ilipofika.
Sawa, ukipata nafasi ya kumshauri mwalimu wa Yanga Princess Edna Lema Mourinho, unamwambia afanye kipi gani hasa kwa mujibu wa huu mchezo ambao umeona leo?
Kwanza juzi nilikuwa nasikiza interview yake, ni kocha ambaye alikuwa anaongea sana. Ni kitu ambacho leo nitaka nije nimekuja uwanjani kwanza kushuhudia hicho kiongea ndicho. Kuna kitu kimoja cha kujifunza. Lazima aanzishe falsafa ambayo itarisishwa. Mpira bila falsafa hauwezi kuchezeka. Unaona kabisa timu inapata ukakasi, timu haiwezi kukaa na mpira, mtu hawezi kutana. Lakini kipindi cha pili wamekuja kufanya sababu ambazo zimeinua timu. Kipindi cha kwanza hicho kitu alikikosa, walikuwa hawana muunganiko kutokea nyuma kuja mbele. This time lazima akae kwenye mazoezi, lazima ajiulize na benchi lake la ufundi, arudi kwenye makaratasi yake upya, aangalie mechi amekosea wapi. Na uzuri imeonyeshwa kwenye Azam. Kwa hiyo anaweza akapata muda wa kupitia na kugundua makosa yake yalikuwa sehemu gani.
Sawa, Simba Queens wapo kileleni kwa pointi 39 huku Yanga wakiwafuatia nyuma kwa alama 38. Safari ya ubingwa imeanza ama tuwape muda?
So tuwape muda, ndo tumekaa kileleni na hatutoki mpaka mwisho wa msimu. Hii mechi ya leo ndio imeamua nani atakuwa bingwa, na baada ya hapa sidhani kama kuna mtu atakuja kumshusha Simba Queens pale juu mpaka msimu unaisha.
Kuna JKT, kuna Baobabs, unawazungumziaje na hawa nao wakiwa wanalitaka hilo hilo kombe ambalo Simba Queens nalo wanalitaka?
Mpira ni uwekezaji. Uwekezaji ambao umefanyika kwenye Simba Queens lazima utupe matokeo. Hakuna duniani popote ambapo umewekeza na ukashindwa kulipa. Angalia waliopata matokeo makubwa, wote wamewekeza na wakafanikiwa kulipa. Mimi bado naamini kwamba Simba yangu inaweza ikatetea ubingwa, inaweza ikatetea ubingwa, ubingwa, ubingwa na tena miaka miwili mfululizo hadi mitatu mpaka mitano.
Anashukuru sana.